Katika kongamano la kisayansi kumekuwa na mada mbalimbali zimekuwa zinatolewa, na leo tumekuwa tumejikita zaidi katika kuongelea mada zinazohusu magonjwa ya saratani mbalimbali, saratani za kina mama, lakini na saratani zinazohusu mfumo wa chakula. La muhimu katika presentation hizi ni msisitizo wa watu kuja mapema hospitali wanapokuwa na dalili zozote ambazo hawazielewi, lakini pia kwa wataalamu wa afya kufanya screening kwenye mahospitali, wagonjwa wanaokuja hospitali, lakini hata wale ambao wako nje ya hospitali, ili kuweza kuwapata wagonjwa wenye saratani mbalimbali zikiwa katika steji ya mwanzo ambayo inaweza kutibika kirahisi. Kikao hiki kita kwenda kufanya majumuisho ambayo itatoka na mpango kazi ambao utasaidia kufanya screening za mapema, lakini pia kuweka mpango endelevu wa kuwatibu, kuwahudumia wagonjwa hawa ambao wanapata hizi changamoto za saratani. Jamii inatakiwa iwe makini katika kuwahi hospitali wanapoona dalili zozote ambazo hawazioni, hawazitambui au zinawapa mashaka. Vitu kama kutoa damu kwenye maziwa, kutoa damu kwenye uke, hasa wakati labda wa tendo la ndoa, au kuwa na dalili zozote hata kwenye njia ya choo ambazo wanaona si nzuri, kama labda kufunga choo wakati mtu hajazoea kufunga choo, anakwenda choo mara moja kwa siku, lakini anaanza kufunga na kwenda mara moja kwa wiki, kupata choo chenye damu. Vitu kama hivyo ni vitu vya kuripoti mapema ndani ya kwenye vyombo vya taasisi za afya ili waweze kupatiwa ushauri, lakini pia waweze kufanyiwa vipimo na kuonekana ni tatizo ni nini.
Seliani hospitali wanasifika kwa kuwa waanzilishi wa huduma ya tiba shufaa hapa nchini kwenye taasisi za Kiluteri. Na huduma ya tiba shufaa kama mnavyoweza kusikia, umesikia kwenye kongamano hili, ni huduma inayoangalia wagonjwa wenye magonjwa ya kusendeka, wagonjwa wenye magonjwa yakiwemo kansa, yakiwemo masuala ya HIV AIDS ambayo labda imeenda kwenye kuwa gonjwa ambalo ni sugu, na magonjwa mengine sugu yakiwemo complications za magonjwa kama kisukari, kiharusi na mengineyo ambayo yanaonekana mahali yalipofikia huenda hayatatibika kupata tiba ya kudumu, lakini mgonjwa anaweza akasaidiwa kwenye kuhakikisha kwamba anaendelea kuishi kama binadamu na anaweza kupata zile huduma za kibinadamu na kuwa functional katika hali moja au nyingine. Nipende kusema kwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri, huduma ya tiba shufaa ni pamoja na muunganiko wa jumuiya wa huduma ambazo tunaziita ni huduma za kidiakonia. Mtu anavyokuwa amefika mwisho wa maisha yake, ana ugonjwa ambao hautapona, yeye ana maumivu makali ambayo yamepita kiasi kwa taratibu wa kawaida na kibinadamu hawezi kujihudumia yeye mwenyewe, anahitaji watu wa kuweza kumhudumia na kwa muda mrefu. Watu hawa tunawaweka katika kundi la watu wanaopata huduma za kidiakonia. Niseme sasa huduma hii kanisani kwetu imekuwa ni sehemu ya udiakonia, lakini sisi madaktari na watu ambao wanatoa huduma za afya wamekuwa wanaifanya kama ni sehemu kubwa ya huduma hasa kwa wagonjwa ambao wana magonjwa ya kusendeka. Hospitali zetu kama KCMC zina vituo vya kutibu kansa kwa mfano, ikiwa ni sehemu ya hii huduma, lakini pia wale ambao baada ya kupokea tiba ya kansa na ikaonekana kwamba huduma yao ya matibabu ya kuponya, ya kutibu ugonjwa ili uweze kupona hayatawezekana, basi bado watu hawa wanakuwa wana hope ya kupata huduma ambayo inaangalia sana maumivu na maumivu kwa njia zote, maumivu yakiwemo maumivu ya kimwili, maumivu ya kiakili, maumivu ya kijamii, maumivu ya kisaikolojia na hata maumivu ya kiroho.